Moja kwa moja katika kijiwe cha Mwarobaini Majungu tunakutana na katibu wa moja ya tawi la Simba Sports Club. Tunazungumza naye kuhusu Simba yetu. Simba yetu tunaona kuna mambo mengi sana yanaendelea. Katibu atakwenda kuzungumza mambo hayo na kuiweka sawa kabisa. Bana katibu, mambo vipi?
Safi kabisa, mambo vipi?
Kwema?
Ah, kwema tu.
Mbona umepoa kweli kama una kisukari?
Ah, unajua nini? Unajua mimi siwezi kwenda moja kwa moja kwa mihemko. Cha kwanza mimi mwana Simba na ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Ndio.
Na najitambua. Na hiki kinachoendelea ni mihemko tu. Kwa sababu gani? Unajua kila mtu ana uelewa wake na kila mtu ana taswira yake, ana jinsi anavyoona. Ukiangalia Simba, mwingine anaitafasiri kwa vile anavyoona. Kufungwa ni moja ya mchezo. Mchezo una matokeo haya.
Matatu.
Kuna kufungwa, kuna kusuruhu, kuna kushinda. Kwa hiyo mwanachama, mpenzi, shabiki, kwanza hayo lazima ayatambue. Cha pili, sisi watu wa Simba kwa kipindi hiki tulitakiwa kwanza tungetuliza akili zetu. Tuangalie Simba imeteleza wapi au timu yetu kuna tatizo lipi, afu kisha ndo tuanze na mihemko. Kwa sababu ukizungumzia tano hazikuanza Simba.
Safi kabisa.
Si Yanga yenyewe ishafungwa 5-0. Bora sisi tumefungwa 5-1. Yanga imefungwa 5-0 2012 hiyo kipindi cha Adeninage. Lakini sisi tunapokea mazuri tu, mabaya hatuyapokei. Mkumbuke hii timu ni ya kwetu. Hata mfanyaje, hii ni ya kwetu. Ila mnachotakiwa kukifanya, wapenzi mashabiki na wanachama, kwamba Simba ni timu yangu mimi na wewe. Sio Mangungu, sio Try Again, wala sio Mo. Wale ni wasimamizi ambao wapo kwa ajili ya sisi ambao tunaipenda timu yetu, au sivyo? Lakini kinachotakiwa kwa makosa yanayojitokeza, kwa mimi binafsi, najua kila mtu anazungumza kwa vile jinsi anavyoona kwamba viongozi unaweza ukawatupia lawama kwa sababu wao ndo wanamiliki timu. Lakini mimi lawama yangu siipeleki kwa viongozi. Mimi lawama yangu inaenda kwa wachezaji.
Kwa namna unavyoona
Cha kwanza, mchezaji amesajiliwa Simba kuja kufanya kazi ya kufanyaje? Kucheza mpira, sio kucheza dansi, kucheza nini?
mpira
Na kila mmoja anatambua namba yake aliyepangwa nayo, si ndivyo? Kwa hiyo lawama ya uwanjani 90% mchezaji ndo wa kwanza kuipokea. Kwanza yeye ndo anayecheza ule mpira. Matokeo mabaya yanayojitokeza yeye ndo alosababisha. Uliwezaje kushindwa kumzuia adui asikufunge? Uliwezaje kumruhusu adui akufunge? Hilo ndo swala la msingi. Ukiingia kwenye mfumo wa viongozi huko unachanganya maharage na michanga, afu si utakula vipi? Kwa sababu wale wamesajili timu, mchezaji anachotakiwa cha kwanza ajitambue. Mimi nacheza mpira, kazi yangu mpira, naonekana kwa sababu ya mpira. Kwa nini nicheze vibaya? Ina maana hamkomoi kiongozi, anajikomoa yeye kwa sababu yeye ndio anaonekana kwenye video mbalimbali. Yeye ndio anacheza na sisi tumeingia kwa ajili ya kumshabikia. Ina maana ya moja kwa moja kwamba yeye ndo mwenye shida. Kwa nini usijitume wakati hii timu inatakiwa itoke ipate matokeo? Kwa hiyo ukirudi kwa viongozi na hujui shida yake ikoje, lawama yako unaipeleka kwa viongozi moja kwa moja bila kujua kwamba hawa wachezaji wenyewe waliosajiliwa kazi yao nini. Tukienda kwa mihemko, kila kiongozi wa Simba utamuona mbaya, wote utawaona wabaya, fulani mbaya, fulani mbaya.
wote
Kumbe mbaya wa kwanza ni mchezaji. Si umenielewa?
pata.
Mfano ukimwangalia kama Manula hakucheza mechi zaidi ya ngapi, alikuwa injured, si ndivyo? Alienda kutibiwa, alivyorudi dabi ya Simba na Yanga, kwa nini unataka kucheza? Hata kama umepangwa, unaweza ukasema mwalimu, mimi leo kwa dabi hii na lawama zake nazijua, hebu mwacheni mdogo wangu acheze, mwacheni mdogo wangu adaki. Kwani Manula alishindwa kufanya hivi? Yaani mbali na mwalimu, mbali na benchi la ufundi, we kama mchezaji hujacheza takribani mechi 6-7 ndani ya msimu, ina maana we bado hata kama utakuwa una afya nzuri kimchezo bado hujui hata mwalimu kapangaje, Wale mabeki wanaozuia mpira hujui wamekuaje kuaje, kwa sababu wale wana elimu yao wanapeana kule.
Wanabadilika.
Kwa hiyo inapotokea mfumo kama huo, ye Manula mwenyewe kwanza itakiwa ajitathmini. Kwa sababu ukimwambia kiongozi ajitathmini, ye hachezi mpira. Ukimwambia sijui nani ajitathmini, ye hachezi mpira. Anayecheza mpira kuanzia Manula kuendelea kina Inonga wote, hao ndio wao ndio wako uwanjani. Si umenielewa vizuri? Yaani mchezaji wa kwanza kujitathmini lazima aanze Manula ajitathmini, kwa nini anafungwa. Mchezaji wa pili ambaye namba 2, si umenielewa? Si mnanielewa vizuri?
Kupata vizuri. Wa kwanza Manula.
Kwa hiyo wa kwanza anatakiwa kwanza Manula ajitathmini. Kwa hiki kilichotokea ni cha kawaida? Na kama ni cha kawaida, nini shida? Ukienda kwa kiongozi, kiongozi kwa jukwani anaangalia aliyemsajili ndiye. Je, alivyomsajili ndo kazi anayoifanya uwanjani? Si umenielewa vizuri?
Pata vizuri.
Lawama yangu mimi siwezi kusema si viongozi watoke si nini, hiyo ni mihemko. Kutoka atatoka kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopangwa. Kama uliweza kumpigia kula, unaweza ukamtoa kwa mfumo huo huo, lakini tathmini kwanza, aliyecheza ni nani? Try again achukue mpira aweke pale katikati aende akafunge. Mangungu achukue mpira aweke katikati aende akafunge. Sikuna wachezaji. Hawa wachezaji watakiwa wajitathmini. Hizi lawama za kutupiana, si kiongozi fulani mbaya, hii tutalaumiana sana kwa sababu tulipata matokeo mabovu. Tungeshinda ile mechi, wote wangesema uongozi huu haufungwi. Wallahi nakuapia, hawa hawa tulivyo hapa. Si mmenielewa vizuri au nakosea? Na kama nakosea mseme. Kama mchezaji amesajiliwa kwenye klabu, kazi yake nini? Hivi wewe mke umeoa nyumbani, kazi yake nini? Si kukuzalia watoto na kuitwa baba. Sasa kama mwanamke hata watoto upati, unategemea mwanamke atakufikisha safari yako unayotaka? Sasa mzazi wake anahusika nini pale wakati yeye ndo mwenye tatizo? Sawa na mchezaji kasajiliwa na klabu, lengo na makusudi aje kucheza mpira, sio maneno maneno. Asicheze na jukwaa, acheze mpira kama kazi aliyoisomea.
Moja kwa moja nimeupata msimamo wako.
Yeah.
Tukizungumzia sasa swala la kocha. Kocha kwa sasa Simba hayupo, hakuna kocha. Kwa namna Simba na falsafa ya mpira wa Simba ilivyo, unafikiri Simba kwa sasa inamhitaji kocha wa namna gani?
Swala la kocha wa aina gani mimi siwezi kulizungumzia sana huko, kwa sababu swala la kumtafuta kocha wa aina gani tunamhitaji, hakuna mwalimu hapa na hakuna anayejua mpira hapa. Wote si mashabiki, tunapenda Simba. Lakini ukimwambia ni nani anaweza kujua mpira, kocha gani anamtaka, hebu niambie ni nani anacheza mpira kati yetu? Hakuna. Kifupi ni kwamba kinachotakiwa mchezaji wa Simba ndio wa kwanza kujitathmini yeye kabla ya kocha. Yes, kasajiliwa. Mwalimu wala anakuja kuleta maelekezo tu, bwana, mimi mfumo wangu ni wa spidi, mfumo wangu mimi ni wa pasi, mfumo wangu mimi wa counter attack, au sivyo? Lakini mchezaji akijitathmini yeye kwanza kabla hata huyo kocha, hakuna shida. Hata hiyo mechi ya ambayo tunataka kuja kucheza hiyo siku, mchezaji wa kwanza, mchezaji anatakiwa yeye mwenyewe ajitathmini, hiki ninachotaka kwenda kufanya au kucheza pale uwanjani, je, kitakuwa na mantiki? Kitakuwa kina mfumo mzuri? Yeye mwenyewe ukimwambia kocha si unamtaka aina gani, mchezaji kama yeye atajituma, mchezaji kama atajua nini anafanya uwanjani, hata ukiweka jiwe timu inashinda. Maelekezo si anayo, yeye anajua namba yake, na kama anaijua namba yake anawezaje kucheza vibaya? Wewe unajijua ni beki, lazima beki kazi yake ni kuzuia. Wewe unajua kabisa ni kiungo wa katikati, unajua unazuiaje mipira siende golini kwako. Hivyo ndio vinavyotakiwa.
Lakini ukisema kwamba sijui kocha gani tunamuhitaji, mi kocha yoyote atakayekuja Simba mi nitampokea kwa mikono sita, kwa sababu sikachukuliwa na Simba.
Kwa mikono miwili.
Simba si ndio mteua, Simba si ndio imemsajili, na mkataaje kwamba huyo sio kocha muondoeni? Haipo hivyo.
Moja kwa moja tumalizie na hii kwamba tunaona Simba Sports Club imepokea tuzo ya mashabiki katika Africa Football League, lakini kwa sasa morali ya mashabiki wa Simba inaonekana ipo chini kuelekea sasa mchezo dhidi ya ASEC Mimosas wa klabu bingwa barani Afrika. Zungumza katibu na mashabiki wa klabu ya Simba.
Kwanza mimi binafsi nikizungumzia na wanachama wangu ambao wa tawi langu husika, sisi hatuangalii matokeo yaliyotutokea, sio tunaiangalia Simba yetu tunaisapoti vipi na hamasa tunazisimamiaje. La kwanza, timu ikifungwa ni ya kwako, timu ikishinda ni ya kwako, timu ikisuluhu ni nani? Ni ya kwako. Kwa hiyo unachotakiwa kama mwana Simba, mpenzi wa Simba, shabiki wa Simba, ukijiona wewe timu yako iko uwanjani na mwenyewe hukwenda, manake wewe si mpenda Simba
Kabisa.
we upendi Simba, hata kama ukiumia. Si umenielewa vizuri?
Pata
Mwanao kanyea kitandani, kwa hiyo utamfukuza nyumbani kwa sababu kanyea kitandani, wakati una uwezo wa kulivua lile shuka na likafuliwa na likabaki vile vile, na wewe ukaendelea kuishi na watoto kama kawaida. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kufanya, wapenzi wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, mimi nawashauri, napenda kuwashauri, ushauri wangu, msiangalie huyu kaongea nini, huyu kashika nini, huyu kafanya nini. Mihemko sio issue. Kama unaipenda Simba, kesho kutwa hapo tuna wiki moja mbele, mje mjae kwa wingi uwanjani na hamtaamini kitakachotokea. Cha kwanza, ukijiona wewe shabiki wa Simba mpenzi na mwanachama, vaa jezi yako ya Simba, njoo pale pa tunamnyoa Aseki kama kasimama. Unajua nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi naipenda Simba.
Yes.
Mimi sipendi mtu. Naipenda Simba.
Simba.
Si umenielewa mpaka hapo? Kama naipenda Simba, tukio lolote la Simba litakalojitokeza lolote, mimi nalipokea kwa sababu ndio limeingia kwenye tasnia ya klabu yangu ambayo nayoipenda. Na ndio maana nikivaa jezi leo mmekuja mmeshtukiza tu, ungeniambia ningepiga jezi kwa sababu leo hakukuwa na tukio lolote mimi kwangu. Mimi nimekuja kazini na saizi hapa niko na vijana wangu na baadhi ya mashabiki mbalimbali. Hapa ni kijiwe cha Mwarubaini Majungu, kuna watu wa design tatu. Kuna mashabiki wa mpira kindakindaki, kuna wale wenye mihemko wale ambao hata mpira wenyewe hawajui, hata uwanjani hawajai kwenda. Si umenielewa?
Nakupata.
Alafu kuna wale wenzetu mashabiki wa Yanga wasiojua mpira kwa kuwananga watu wa Simba. Si umenielewa vizuri?
Nakuelewa. Hiki kijiwe kinaitwa mwarubaini majungu. Tupe majungu kidogo basi kwa watani.
Majungu yangu mimi ninayoyaelekeza kwa watani wanatakiwa, naomba tusikilizane kidogo. Majungu yangu kwa upande wa majirani zetu, wapunguze ushamba. Mpira ni fair play. Sisi tuliwapiga 5, hatujawahi kuweka mabango. Sio, umenielewa? Tuliwapiga 4-1 pale kwa Mkapa FA, hatukuweka bango.
Kigoma waliwapiga moja.
Sio, umenielewa? Kigoma tumechukua FA, hatujaweka bango kwamba tumechukua. Sio, umenielewa? Tanga tumempiga mtani, tumechukua ngao, hatukuweka bango.
Bado hujasema.
Huu ni ushamba ambao uliopitiliza. Kwa sababu, kwa nini nakwambia ushamba?
Ndio.
Kwa mtoto yoyote aliyekuwa huwa anajua maisha. Kwa mtoto yoyote anaendelea kukaa kwa mama, huyo anatakiwa afundishwe maisha. Kwa hiyo sisi hawa tunawafundisha maisha kwamba level ya Simba ilipofikia sivyo wanavyotaka wao. Hata mtufunge 10 bado sisi ni wakubwa kwenu. Si mmenielewa vizuri? Yaani hili naomba mulipeleke kama lilivyo. Hata watufunge 10, ukubwa wa Simba hawataukaribia na hawatasogea. Hamasa samani, hamasa za Simba, hamasa za Simba tunazoenda nazo, hawa wanaiga, hawajawahi kufanya.
Ndio.
Hizi sherehe tunazofanya Sisi ndo wa kwanza, hawa hawajawahi kufanya. Tulianza na Simba Day sisi hapa, hawa ndo wamekuja na siku ya wananchi. Ina maana hawa ni watu wa kuigaiga kila siku. Kwa hiyo sisi, kwa mtu anayetuiga sisi kama wa Makonde, kinyago umechonga mwenyewe kinakutisha? Haiwezekani. Haiwezekani. Vizuri.
Bana, moja kwa moja nikushukuru sana mzee wangu, na kutoka hapa katika kijiwe cha Mwarobaini Majungu niseme asante kwa siku ya leo. Mpaka siku nyingine katika kijiwe hiki hiki tutakuja kuwatembelea ndugu zetu.
Karibuni sana, karibuni sana.